Alama ya subscribe iliyoko chini ya video hii. Asante.
Mpenzi mtazamaji wa Bongo 1 Media, karibu tena katika dawati letu la michezo, tukizidi kukuangazia habari ambazo zimejiri ndani lakini pia na nje ya Tanzania. Kama ambavyo tunafahamu kwamba leo kutakuwa kuna mchezo mwingine wa Ligi Kuu ya NBC Tanzania, mchezo wa 18 utakuwa wakutanisha Young African dhidi ya KMC FC, mchezo ambao utachezwa majira ya saa 1 usiku katika dimba la Benjamin William Mkapa. Ni mchezo ambapo Yanga wanahitaji point 3 kuongeza idadi ya point katika zile point wanazowazidi watani zao wa jadi, lakini pia na timu ya KMC inatafuta point 3 kuweza kujikwamua nafasi waliopo, kusogea nafasi za juu ambazo zitakuwa ni bora zaidi kwa upande wao. Kwa hiyo naweza nikasema ni game ngumu, ni mechi ngumu na huwezi kuwadharau KMC, lakini pia huwezi kuwadharau KMC kwa ubora wa Yanga walionao. Lakini pia tukiachana na ubora Yanga walionao, mpira wa miguu una matokeo matatu, kuna kushinda, kushindwa na kudraw. So chochote kinawezekana. Kikubwa ni dakika 90 zipigwe bila upendeleo wa aina yoyote, yani waamuzi waweze kuchezesha katika misingi ya usawa, lakini pia kwa kufuatia kanuni na sheria 17 za mpira wa miguu. Ni kwamba Haji Sunday Manara amezungumzia mechi hiyo ambayo itachezwa majira ya saa 1 usiku katika dimba la Benjamin William Mkapa kwa kusema hivi: tunasema Kidile Mwali Kivika. Anasema hivyo, anazungumzia mchezo kwamba tunasema Kidile Mwali Kivika, leo sio kesho, ni leo mwamba. Kwamba tunasema Kidile Mwali Kivika. Wazalamu mtakuwa mnajua alimaanisha nini akisema tunasema Kidile Mwali Kivika, leo sio kesho. Nadhani ndio tafsiri yake ya leo sio kesho ni leo mwamba, hadi ubwabwa upo Dadek, kwamba hadi ubwabwa upo Dadek Young African. Anawakaribisha mashabiki wote wa Yanga kwamba wakaribie kujaza uwanja wa Benjamin William Mkapa huku akishangilia timu yao ikicheza dhidi ya KMC. Lakini kabla ya mchezo huo kutakuwepo na mchezo wa hisani ambao utawakutanisha wasanii na viongozi wa Yanga, na mchezo huo wa hisani ni kusherekea mwaka mmoja wa uongozi wa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mama Samia Suluhu Hassan mara baada ya kuingia katika uongozi wa kuwa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ametimiza mwaka mmoja. So siku ya leo atafanyiwa sherehe na utafanyika mchezo wa hisani kati ya Yanga na wasanii, kati ya viongozi wa Yanga na wasanii. Lakini pia siku ya jana viongozi na wadau wa Yanga walichangia damu katika mfuko wa taifa wa damu. Kwa hiyo siku ya leo watakuwa na mchezo wa hisani. Baada ya hapo wataendelea na ratiba za Ligi Kuu ya NBC ambapo watacheza mchezo ulio katika kalenda ya TFF, mchezo kati yao na KMC, mchezo ambao utachezwa majira ya saa 1 usiku. Kama unavyokumbuka mchezo wa away Yanga walipata ushindi dhidi ya KMC, na hata msimu uliopita mchezo wa away Yanga walipata ushindi, lakini nyumbani wakaukosa ushindi. Je, unahisi Yanga kuupata ushindi away, home watapata ushindi dhidi ya KMC? Na unahisi ni matokeo gani yatapatikana? Ni dakika 90 pekee ambazo zitaamua Yanga kuondoka na ushindi au KMC. Wewe kwa upande wako unahisi ni timu gani ambayo ita deserve kuwin? Share kwenye upande wa comment ama comment section. Tukutane wakati ujao panapo majaliwa. Asante.